Shinda ilikuwa ni pambano la namna gani?
Pambano, namshukuru Mwenyezi Mungu, nimetrain vizuri zile makocha yangu. Namshukuru Mwenyezi Mungu pia nimewasikiza makocha yangu vizuri chini ya kocha Miss Mwakinyo, chini ya kocha wangu wengine ambao wananisimamia kwa uzuri. Namshukuru sana kiongozi wangu Chifu Zayumba, Mwisho Zayumba kwa kunisimamia hadi kwa watu wa mwisho, kwa sababu anajua kazi ninayofanya. Na pia pambano langu lilikuwa pambano fulani hivi ambalo kwangu lilikuwa gumu na pia lilikuwa jepesi kiupande baada ya kuingia ulingoni. Kwa sababu mtoto wa Uganda kisa kwamba yani nilikuwa namnaye kwa ajili ya mazoezi yangu, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu pambano kwangu lilikuwa zuri, sijui kwa mpinzani wangu lilikuwaje.
Jana alisema utalia mama atachokufanyia kwenye ringi.
Yeah.
Kwa namna ulivyomuona, ulikuwa unaitamani KO mapema ama uliona ushindano tofauti?
Yeah. Kama nilivyosema awali, mimi nilikuwa nasema siuzi meno. Muonekano wangu umemponza. Yeye mwenyewe alisema, na kiongozi wangu nani yule kiongozi wangu alikuwa ana perform pale comedy yule. Akasema baada ya kulia huyu mama atalia yeye mama, na tumeona kabisa wazi yeye ndo kasema mama, mama yangu. Kwa hiyo kikubwa mimi nilitrain vizuri na kauli yake nimegeuza kama nilivyoahidi. Sijauza meno, kaacha ndala. Yeah.
Kwa namna ushindi uliopata umekufurahisha kwa namna moja ama nyingine?
Umenifurahisha kwa sababu nimepata ushindi, ila kikubwa nilikuwa na nimeahidi wa Tanzania anapigwa ngumi, anaonekanika akapigwa ngumi kaanguka. Na hizo ngumi kazikimbia. Na kama kazikimbia mimi namtaka, yani namtaka tena. Siku nyingine ajipange aje vizuri. Mimi nikaa nilivyoahidi siuzi meno wala sichekeshi. Unajua mimi na train vizuri na namshukuru Mwenyezi Mungu. Nasikiza sana makocha yangu na niliahidi nitapiga KO na kweli KO mama mmeiona. Nashukuru sana waandishi wa habari kwa kunisupport. Nashukuru sana nangu wa Braziliano kwa kunisupport mwanzo mwisho. Nashukuru sana Mafia Boxing kwa sababu Mafia Boxing bila Mafia Boxing soka dabra. Nashukuru sana makocha yangu. Nashukuru sana waandishi wa habari. Asante sana.
Kitita iko hapo nacho mkononi, milioni 1 kutoka kwa mama.
Yeah.
Unamwambia nini mama kwenye hiyo milioni 1 aliyokupa kama hela ya sikukuu na ushindi wako?
Namshukuru sana mama kwa sababu anasupport sana boxing sasa hivi na knockout yake kama toka anzishe knockout kila siku nimekuwa mwenyewe ananishuhudia, kila siku nimekuwa mtu wa kumchukulia mpaka anaona mtoto nimpe nani? Kama nilivyosema huu moto wa jahannam, kila watu wanavyozidi kudumbukizwa na unazidi kupamba moto. Kwa hiyo mimi namtaka mzungu safari ijayo. Mimi nimekuchoka Afrika, Afrika wajanja wajanja. Namtaka nimpige mzungu na anapigika kabisa, na kila mtu anaona anapigika. Kwa hiyo naomba udhamini wangu wa Mafia Boxing, nataka bondia mkali zaidi. Kwa sababu mimi sio wa kubeza kama mnavyoona, sichekeshi, siuzi meno. Nataka bondia mkali zaidi, nionyeshe Watanzania kama mimi nani. Yeah.
Sasa shukrani.
Nashukuru sana, nashukuru sana, nashukuru sana waandishi wa habari. Nashukuru sana wanangu wa Brazil, nashukuru sana wanangu wa Kinondoni na Chichimawe. Tupie kijiti mdogo wako, unaona kazi ninayofanya. Tupie kijiti. Na mimi nitawakilisha zaidi Kinondoni na Tanzania. Asanteni sana.